Toka kwenye inbox yake. Unatakiwa kutoka kwenye inbox yake. Unatakiwa kutoka kwenye inbox yake. Umekuwa unapoteza muda mwingi sana. Umekuwa unawekeza muda mwingi sana. Umekuwa unawekeza mawazo kwa muda mwingi sana, lakini hakuna mafanikio, my brother. Kila siku unatuma message, kila siku unamwangaikia huyu mwanamke na hakuna matokeo. Zaidi umekuwa unazurura tu kwenye inbox yake pale WhatsApp, umekuwa unazurura tu na hakuna matokeo ya aina yoyote. Bwana, umpigie goti mwanamke wako, unatakiwa bwana umchatishe kutwa mara tatu, yani kama dozi ya daktari. Yani wewe unatakiwa bwana uhakikishe ukauki kwenye inbox yake, weka vocha, mpigie mara kwa mara. Wewe ni mpumbavu sana. Kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu bwana ataniacha, unajua. Atakuacha. Asije akachukuliwa na atachukuliwa na wengine. Bwana ndo njia mimi ya kumlinda ili anionyeshe mimi, nionyeshe kwamba mimi nampenda sana. Wewe ni mpumbavu. Mwanamke, wanawake wanawaheshimu wanaume na sio wavulana. Nataka kuelewa hilo. No, wanaingia kwenye mahusiano na wanaume na sio wavulana. Yaani wewe kwa nini usihangaike kupambana kwenye kazi zako alafu yeye akakutafuta? Can you imagine umetulia, umerelax, upo kwenye asu zako, unaona simu zake, unaona message zake, lakini wewe unaambiwa acha kazi, mtafute ambaye hana kazi, ambaye hana biashara, ambaye hana mwelekeo wowote zaidi, anakutegemea wewe kwenye kila kitu, alafu uendelee kumhangaikia. Jinsi gani ulivyofala. Alafu unategemea nini? Unategemea mwanamke afanye nini? Unategemea mwanamke akuheshimu. Ndio maana unahangaika sana kwenye inbox yake. Mzee Sonelo anasema toka kwenye inbox yake haraka sana.